Man ala thalatha banati, yule atakayelea watoto watatu wa kike, faadabahunna, akawafundisha adabu, akawapa tarbia nzuri ya Kiislamu, wazawajahun, mpaka ikafika hadi ya kuolewa wale watoto, akawaoza kwa waume wanaostahiki kuwaoa, wa ahsana ilayhin, kisha akawafanyia ihsan, huyu mtu malipo yake ni pepo. Sio ihsani ya kula na kunywa, sio ihsani ya mavazi peke yake, bali ni ihsan ya kuwasimamia katika mahitaji yao ya iman, mahitaji yao ya mambo ambayo yatakwenda kuwafaa, yatawafaa hapa duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kupata radhi zake na mtume wake, na ihsan itakayowafaa watoto wale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Leo jawabu wengi wetu tunaojua ni kwamba ihtimam na hamu ya wazazi wengi wa Kiislamu leo ni juu ya tarbia au juu ya masomo haya ambayo hayaelekei katika mardhati Allahi wa rasuli. Si masomo yanayompa mtoto wa Kiislamu, si masomo yanayomjenga binti wa Kiislamu iman, wala kumuongezea iman, wala kumuongezea haya, wala kumpa tarbia, bali ni masomo ambayo yanaweza kupelekea kuua tarbia yake na kuharibu tarbia ya watoto wa Kiislamu. Sasa ilipokuwa tarbia ya wazazi wengi imeelekea pahala ambapo haichangii katika kujenga iman, wala haichangii katika kujenga haya, wala haichangii katika kujenga tarbia ya watoto wa banati wa Kiislamu, kwa nini tusiwe na natija kama hizi? Kwa nini tusiwe katika hali ya watoto wa Kiislamu, banati wa Kiislamu, kubebeshwa mimba za haramu kabla ya kuolewa, au kuolewa bila ya idhini yako wewe baba, halafu unakuja unasimama wewe baba unasema mimi kitu gani ambacho sijampa? Skuli nimemsomesha, nikamfikisha paka college, nikampeleka paka university, nikampa anachokitaka, kitu gani mimi sijamfanyia? Liko jambo kubwa hujamfanyia. Kuna upungufu mkubwa sana ulikuwa hujamfanyia. Rudi nyuma ukaangalie. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hukuitekeleza. Man ala thalatha banat faadabahun wa ahsana ilayhin wa zawwajahun. Hapo ndipo ambapo wazazi wengi wameanguka katika mwongozo wa Kiislamu na kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.